Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Ndugu wanahabari, tumewaiteni hapa leo asubuhi kwa ajili tu ya kuzindua mkakati wetu wa kukusanya madeni ya SIDO Dar es Salaam kutoka kwa wateja wetu mbalimbali. Ni wateja ambao wanatumia huduma zetu, mathalan huduma ya maeneo maalum ya kufanyia kazi, industrial shades, maeneo ya viwanda. Lakini pia kuna wale ambao wamepata huduma ya kifedha, kwa maana ya kwamba wamekopa pesa kwetu lakini wameshindwa kurejesha ndani ya wakati. Kwa hiyo kuna ambao wamekaa miaka mingi au miezi mingi bila kurejesha hizo fedha. Kwetu kama shirika inatuathiri kwa sababu hatuwezi kuwahudumia wengine ambao wana nia thabiti ya kuanzisha na vile vile kuendeleza viwanda vyao. Na kama hili litashindikana, maana yake ni kwamba hatutaweza kutimiza azma ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ndoto yake kubwa ni kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda na kuelekea katika uchumi wa kati kufikia mwaka 2025. Na kauli mbiu yetu kubwa kama mnavyoiona kwenye mafulana yetu tuliyovaa ni kwamba lipa deni lako SIDO na uwe mzalendo. Wanadaiwa wajasiriamali. Wajasiriamali wako katika makundi mbalimbali, lakini kubwa zaidi kuna ambao tunawahudumia humu ndani katika eneo la viwanda, lakini kuna wale ambao wanafanya shughuli zao katika maeneo mengine, aidha majumbani au kuna maeneo mengine ya viwanda, lakini zaidi ni walio humu ndani na wale walio maeneo mengine ya maeneo ya kufanyia kazi. Siwezi kuita hasara mpaka sasa hivi, lakini kwamba pesa ya shirika imekaa nje, na pesa ile tukiipata ndani ya wakati itatupa fursa ya kuweza kuwahudumia wengine ambao wanaomba. Kama unakumbuka kwamba nchi yetu tunapokea sana vijana wengi wanatoka vyuoni, wanamaliza masomo yao, lakini mwisho wa siku wanahitaji huduma kama za kifedha. Lakini sio huduma za kifedha tu, hata maeneo maalum ya kufanyia kazi. Tukiwa na hizo fedha itatuwezesha kwenda kuandaa maeneo maalum ya kuweza kuwahudumia. Hatua tunayoichukua sasa ni kuzindua mkakati wetu kwa kushirikiana na wenzetu kampuni ya YONO, ambao watatusaidia kuanzia leo hii kuweza kutusaidia kukusanya hayo madeni.
Kwa mtindo upi? Mtindo upi mnakusanya madeni kwa mtindo upi?
Mtindo ni mtindo wa kawaida, ni kwamba YONO tumewapa kama watu ambao tunajua wana uzoefu wa kufanya hiyo kazi. Watawapa notice ya siku 14 wale wanaodaiwa, na watakaoshindwa hatua za kisheria zitachukuliwa.
Unaweza kutuambia makadirio ni kiasi gani ambacho mnadaiwa?
Labda ni kiasi gani cha fedha ambacho mnakidai mpaka sasa?
Kwa wale ambao hawajalipa kodi zao ndani ya wakati mwafaka ni milioni 152, na wale ambao hawajalipa mikopo yao ndani ya muda mwafaka ni milioni 200. Ndio. 200.
Kwa hiyo 350.
Ndio. Malimbikizo yanakwenda zaidi ya miaka miwili mpaka miaka mitatu.
Nianze kwa kuwashukuru wenzetu wa SIDO, shirika la kuhudumia viwanda vidogo Tanzania, kwamba kwa kututeua sisi kampuni ya YONO kuja kushirikiana nao katika kuwadaia wadeni wao sugu, wadaiwa sugu, na YONO ndo kazi yake. Kwa hiyo niwashukuru wenzetu wa SIDO kututeua YONO, hawajatenda kosa. YONO tuko on track. Wale wadaiwa wote, tazama meneja anasema zaidi ya milioni 350 zimekaa nje. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongelea viwanda vidogo vidogo, kwanza nchi inaenda kwenye viwanda vidogo kwenye uchumi wa viwanda. Sasa kama wenzetu wa SIDO wako tayari kutuhudumia kwenye uchumi wa viwanda, alafu wachache wananufaika aidha kwa kukaa kwenye haya majengo bure kwa kutokulipa, aidha kwa kuchukua mikopo na kutokurejesha kwa wakati, ni kwamba wanaminya fursa za Watanzania wengine kuendelezwa kwenye viwanda vidogo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa wale wadaiwa wote wa SIDO wanaoishi kwenye nyumba za SIDO bila kulipa pango, waliochukua mikopo na hawataki kurejesha kwa sababu wanazozijua wao, kwa sababu uzoefu wangu unanionyesha kwamba Watanzania wengi hatujui kupangilia Nini maana ya mkopo? Kwamba tunachukua mkopo tunaenda kutumia ndivyo sivyo, na ndio matokeo ya kushindwa kurejesha mkopo. Kwa hiyo mkono wa YONO uko kazini, na ni vema wakachukua hatua wasikiapo tangazo hili wanyanyuke haraka waje SIDO wakilie mikopo wanayodaiwa, kuondosha usumbufu ambao wakati YONO tutapita tutawapatia. Manake sisi YONO ni hapa kazi tu.
Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.